Yes, karibu tena RodLink hapa WiFi Billing System. Hapa nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kutengeneza voucher. Ukisha login kwenye portal yetu hapa, nadhani video iliyopita nimeonyesha jinsi ya kulink MikroTik router. Ukitaka kutengeneza voucher unachokifanya unakuja hapa sehemu ya vouchers. Okay. Then ukija vouchers, kwa mfano unaona kuna baadhi ambazo nilikuwa nishazitengeneza. Kwa hiyo unachokifanya una click hapa create batch. Then unakuja unachagua labda hii tuite ni August, labda mwezi wa nane, voucher za mwezi wa nane, kwa sababu tuseme voucher za mwezi wa nane, alafu tuseme 1,000. Nikiweka 1,000 namaanisha kwenye package tutakuja tutachagua hii ni voucher za siku moja, kwa hiyo thamani yake ni 1,000. Then utachagua kuna option push to router. Sasa hapa inabidi uje hapa push to router. Lengo ni kwamba ukiclick automatic itaweza kupush kwenye router yako. Sasa kuna watu ambao wana router tofauti tofauti, wana router nyingi. Nadhani ambao umeangalia video ya connect router nimeonyesha pale kwenye site. Sasa kama umeconnect router zaidi ya moja, ina maana hapa utachagua router gani unahitaji kuconnectia. So in this case tuna router moja, ndio maana tunaona hii ya Lighthouse. Kama unakumbuka kwenye MikroTik hii router tuliipa jina la Lighthouse. Kwa hiyo nitakuja hapa quantity, utachagua unahitaji vocha ngapi. Labda mimi nahitaji vocha labda 500, okay? Tuseme nahitaji vocha 500. Then thamani ya vocha ni shilingi 1,000 kwa sababu tumechagua package ya shilingi 1,000. Nikiweka 100,000 utaona inaleta thamani ya nani hapa itabadilika. Kwa kuwa sisi tunaenda na ya shilingi 1,000 ndo tunaifanyia kazi. Kwa hiyo ukimaliza unatiki push to router, unachagua router yako, then ukiclick generate itakutengenezea vocha 500, ambazo vocha 500 kwa shilingi 1,000 zitakuwa sawa na 500,000. Kwa una click create voucher, so itaanza kutengeneza vocha namna kama hii. Kwa kuwa vocha ni 500 ni nyingi, itachukua muda kidogo kufanya synchronization. Nikisema synchronization namaanisha hapa inaanza inachukua muda kuzipush kwenye router yako ili router yako iweze kuwa inazifahamu. Kwa hiyo unaweza ukasubiri kidogo, lakini ukirefresh ambazo zitakuwa tayari utakuwa unaona hapa. Umeona hii ya kwanza tayari. Kwa hiyo unaipa muda like 5, 1 minute, 2 minutes itaweza kumaliza. Umeona zinaenda zinafanya synced, synced, synced. Ikifanya synced ni kwamba inakuwa imesha connect na router yako. Kwa hiyo ina maana mtu akinunua sasa hivi wifi tukampa hii voucher hii inafanya kazi. That's how it means, yeah. Kwa hiyo ukikaa una refresh utaona zote zinaendelea kuwa synced. Umeona zinaendelea kwa kuwa voucher ni nyingi 500 zitachukua muda kidogo ku synchronize, lakini zote zita synchronize, hizi zote zitakuwa synced. Na ikitokea voucher imetumika itaonyesha kwamba voucher imeshatumika. Yep, so umeona zinaendelea kuongezeka. So inakuwa namna kama hii. Kwa hiyo sasa hivi ukichukua hii voucher ukampa user akaiweka pale kwenye captive, basi internet ina connect. So hii ndio njia rahisi ya kutengeneza voucher kwenye RodLink WiFi Billing System.